Walemavu ni kundi maalum linalohitaji msaada kwa jamii na hata serikalini ili waweze kuishi kama ilivyo makundi mengine. Kundi hili limekuwa hatarini kwa kukosa huduma muhimu za jamii na kutaabika kinyume cha sheria. Wakizungumza na Mahaasin TV, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ngabolo wilayani Kiteto mkoani Manyara wamesema wanachohitaji kwa hivi sasa ni elimu ya namna ya kuwasaidia watoto hao ili waweze kuishi.
Ni tatizo kubwa sana ambayo sisi hatupendi. Ikiwezekana kwa serikali ingetibiwa kabisa. Sio kwamba tunapenda tuishi nao hivyo hivyo. Yaani hata na sisi ikipatikana wataalamu kutoka sehemu mbalimbali ya kuweza kuwasaidia, kupatia labda elimu au kuwasaidia kwa namna yoyote. Maana sisi tunaishi hivyo hivyo kwa ajili hatujui tunafanya nini. Maana kuna wengine wamesaliwa na ulemavu hivyo hivyo. Kuna wengine wamekuja kupata ulemavu kwa kuungua na moto hivyo hivyo.
Kuna ulemavu aina tatu. Kuna ulemavu ambaye mtu hawezi kuongea, ni kama bubu. Kuna ulemavu nyingine wa kuzaliwa. Unaweza kumzaa yule mtu akawa hana akili timamu, yani hana nguvu yeyote. Bado yule tunaweza kumsaidia, tunakaa naye mpaka Mungu mwenyewe ampende kumchukua bila kumuua. Kwa sasa hivi ndio hilo tunayefanya. Na kuna walemavu wengine ambaye inawezekana kaungua na moto au kavunjika. Lakini kuna wataalamu wa mila za desturi ambaye wenyewe wakiunganisha inaweza ikasaidia, inachukua sehemu. Endapo sio kwamba inampa nguvu kabisa, lakini inaweza kumsaidia kidogo.
Kutopatikana kwa huduma za jamii kwa kiwango stahili kumetajwa kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria na haki za binadamu, ambapo hata hivyo katibu tarafa wa tarafa ya Makame Ibrahim Ole Mario anakiri kundi hilo kuwepo na kutoa wito kwa jamii ya kifugaji Maasai kutoficha watoto hao ili waweze kupatiwa haki zao.
Lakini jitihada tulizofanya sisi kusema ukweli, kwanza katika maeneo yetu haya ya kifugaji kweli tuna watoto walemavu wa aina mbalimbali. Hawa ni baadhi tu, lakini jamii hii kuna watoto walemavu, kuna viziwi, kuna wenye mtindo wa ubongo, kuna wasioona. Lakini wito wangu kwa jamii ni kwamba jamii hii isifiche watoto wenye matatizo kama haya, wawatoe ili sisi kama serikali tuone kuona namna ya kuwasaidia watoto hawa. Sasa ni kama wanakosa haki yao ile ya msingi, kwa sababu kweli hatuna shule maalum kwa ajili ya watu hawa, lakini pia hatuna wataalamu kama walimu maalum kwa ajili ya kuwafundisha hawa.
Kwa mujibu wa taarifa wilayani Kiteto mkoani Manyara, hakuna shule ya watu wenye mahitaji maalum, hivyo wengi wao wanaishi na wazazi wao huku wasijue cha kufanya. Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Manyara.